Tunazingatia sana mila na desturi pia na utunzaji wa mazingira. Hili ni tamko rasmi kwamba wasaidizi wangu mafumu makida na machifu wote mliohudhuria siku hii ya leo, twende tukahamasishe watu kutunza mazingira, kuto kukata miti ovyo, kuharibu vyanzo vya maji. Tukahamasishe pia kupanda mianzi na matete kando kando ya mito. Pia uvunjifu wa maadili, tuende tukahamasishe vijana wetu waachane na mambo ya mitandaoni ambayo yanakwenda kuharibu utamaduni wetu, kwa sababu kwenye mitandao wanajifunza mambo ya mila za kigeni. Katika suala la uvaaji wa suruali kwa wanawake, ninatangaza pia kwa viongozi wa mila na viongozi wa serikali, hili ni agizo kwa yoyote ndani ya eneo la Masoko, kwa yoyote ndani ya wilaya ya Rungwe, mwanamke akivaa suruali anakosa. Kwa hiyo atachukuliwa hatua na kupigwa faini ya shilingi 15,000 aidha zaidi, akakamatwa na kiongozi wa serikali aidha kiongozi wa mila. Na kwa kijana wa kiume mlegezo chini ya makalio, adhabu ni hiyo hiyo. Lakini kwa eneo langu la Masoko, asiyesimamia vizuri akida msaidizi wangu, yeye nitaanza na yeye kumchukulia hatua.
Na katika mazingira ni kweli yanaharibiwa. Unajua mazingira ndio uhai wa binadamu, uhai wa wanyama, uhai wa kila kitu, kuanzia maji, vyanzo vya maji, misitu ni kitu cha muhimu sana. Mahali popote palipokuwa na chemchemu inachotoka Mungu aliyotupa kwamba yatokee ili tule sisi yale maji, lakini utakuta binadamu lazima pale panakuwa na msitu, pana miti, lakini utakuta binadamu sisi na ndio tunayoharibu, tunakwenda kufyeka zile nyasi, tunakwenda kukata yale miti. Kwa kweli mto wowote pale kwenye chemchemu, na ndio pale panakuwa mahali panakuwa pazito na miti yote, lakini sisi katika fikira zetu tunaharibu. Nikisema mazingira ya miti na mito, binadamu, mnyama, mti wenyewe nao unaota kwa sababu ya maji, na maji na yenyewe yanategemea mti.
Wanasema binadamu, kuongezeka kwa binadamu duniani, lakini hasha, hii naona mi si hoja, kwa sababu hata maeneo tunayoendelea kuyakalia hatuyajatumia kisahihi. Hivyo mi ningeomba hata serikali yetu kupitia wataalamu wa kilimo, tungeomba ingewezekana pawe na mtaalamu katika kila kijiji namna ya kufundisha kilimo, kwa sababu mtu anafikiria kuwa na eneo kubwa la shamba ndo atakapopata mavuno mengi, ndo mpaka wanafikia hatua ya kuharibu misitu. Lakini kumbe eneo dogo akilitumia kwa njia ya kitaalamu laweza kumpatia kipato ambacho ni pamoja na chakula na fedha. Lakini kwa hali iliyopo, kukosa elimu ya kutumia ardhi, inaonekana kama tuna ardhi kidogo na hali ya ardhi tuliyonayo ni kubwa, na hata ambayo tukisema tuitumie kitaalamu hatuwezi tukaimaliza, na misitu yetu ingeendelea kubaki salama miaka 200 ijayo.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.